Kuna compensation hapa amepeana kwa wenzetu waliokuwa kwenye hizi sehemu ambazo inasemekana ni ardhi ya KPA. Compensation. Leo tembeeni Mwangala muone majumba yalivyokuwa, majumba ya kisasa. Mtu alikuwa anaishi kijumba cha udongo. Leo amelipwa milioni 7, milioni 10. Nyinyi mnataka nini jamani? Ati afanyi nini? Njooni Mwangala huku, kuna wale watu wanaokuja kutembea wanayaona majumba. Yote ni shauri ya Ruto. Kwa hivyo tunawaomba jamani, huyu mtu bana tumuheshimu. Tumuheshimu pamoja na yote.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wale ndugu zetu, amani ya Mungu iwe juu yenu. Mimi kwa majina naitwa Mohamed Ahmed, ni mkazi wa Mombasa na vile vile ni mwanaharakati, na tuko na wazee ambao ni Mombasa County, tunajiita wazee wa Mombasa County, Jomvu, Changamwe, Kisauni, Nyali, Mvita na Likoni. Kitu kimenileta hapa na hususan kuhusu mambo ya Rais Ruto. Sisi watu wa pwani jamani, tuwe na shukurani. Tukiwa na shukurani hata kwa Mwenyezi Mungu pia tutakuwa na mwelekeo mzuri. Rais Ruto, mambo aliyafanya hapa ndani ya pwani hii, jamani, tusikose fadhila za kumregeshea. Poti ilikuwa imeenda. Mnakumbuka jamani, poti ilikuwa imeenda. Magodown yale hakuna kazi. Kitu kinachokuja kinatiwa kwenye bogi kinaenda. Wewe mzigo wako umeuleta Mombasa hapa, Mzigo unapelekwa Naivasha. Wewe uende ukauklie huko. Uulete tena huku. Maisha yalikuwa ni magumu ndani ya Mombasa jamani. Hebu tufikirie ni hilo kwanza kabla huyu jamaa hatujamlaumu kwa mambo mengine. Huyu jamaa alifanya juu chini akahakikisha port ameiregesha Mombasa. Leo kuna watu hapo port ilivyopelekwa Naivasha, poti hii ilifanya watu wengi walikufa. Wale wenye malori waliingia mapresha. Mpaka leo watu ni wagonjwa. Mtu wako na lori 6, 7, 10, Zimezoea kubeba hapa local, zibebe poti, zilete kwa magodown. Ndio ndugu zetu na wale masogi wapate riski ya kubeba kuteremsha. Leo kazi hiyo ilikuwa hakuna. Kuna kina mama hapa kutoka sehemu mbalimbali wanajibandika madishi ya mahamri na mbaazi, Alfajiri, Wanakwenda poti kuuzia watu. Wakifika hakuna masogi, hakuna nani, hakuna nani. Poti ilikuwa imekufa. Mpaka wafanyikazi wetu wote walikuwa wanaambiwa wanaenda nyumbani, hakuna kazi. Leo Rais Ruto katika kampeni yake watu walifikiri ni kampeni tu, anasema hataweza kuiregesha. Jamani, tupelekeni shukurani bwana. Kazi aliyoifanya Ruto ni kazi kubwa sana bwana. Kazi kubwa sana ndani ya mji wa Mombasa, hasa Mombasa County. Jamani, tusikubali. Hatuna cha kumlipa huyu jamaa bwana. Huyu jamaa alilaumiwa na hao wenzake kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutaka kuregesha poti Mombasa. Aliregesha poti Mombasa bwana. Poti ilikuwa imekufa, Mombasa imekufa. Majumba, majengo yalikuwa kodi ni 30,000. Mpaka akawa hayana watu, wakateremsha mpaka 10,000. Baadhi ya majumba tunayajua. Jamani. Biashara hakuna, Mombasa imekufa. Malori hapa mengine yalipelekwa Tanzania, yalizuiliwa mpakani na Magufuli hapo. Jamani, hebu tuwe ni wepesi wa kufikiria jamaa. Ruto kitu gani kibaya ndani ya Mombasa hii? Leo watu wanaweza kufanya mabunge yao Changamwe, wapi wapi wapi, wakijisahau. Poti leo ina operate vizuri sana. Poti ilikuwa Naivasha bwana. Naivasha. Watu wanatoka hapa wanakwenda clear mizigo yao Naivasha. Na kuna kama mlisikia kuna baadhi ya makontena yalikuwa akivunjwa huko. Watu wana complain mpaka leo kuna cases watu hawajalipwa. Mtu ameimport container lake ambapo akalifuate Naivasha, akifika mahali imetolewa tolewa. Jamani, tusimdharau Ruto. Ruto ametuenua watu wa Mombasa, hasa hususan Mombasa County bwana. Jamani, tufikirieni huyu jamaa bwana. Mimi mwenyewe nitasema ukweli, sikumpigia Ruto kura. Sikumpigia Ruto kura. Lakini yale mambo aliyafanya ndani ya Mombasa hii, kuiregesha port, hiyo ni shukurani kubwa sana.
Ni shukurani kubwa sana. Leo nendeni magodauni muone. Wananchi kila mtu anapata riziki yake. Kila mtu anapata riziki yake. Kina mama leo wanapeleka maamri, mbaazi nini wanauza, wanapata riziki zao. Kwa hivyo jamani, hatuna haja ya kumlaumu sana huyu jamaa. Lengine, kuna compensation hapa amepeana kwa wenzetu waliokuwa kwenye hizi sehemu ambazo inasemekana ni ardhi ya KPA. Compensation. Leo tembeeni Mwangala muone majumba yalivyokuwa, majumba ya kisasa. Mtu alikuwa anaishi kijumba cha udongo. Leo amelipwa milioni 7, milioni 10. Nyinyi mnataka nini jamani? Ati afanyi nini? Njooni Mwangala huku, kuna wale watu wanaokuja kutembea wanayaona majumba. Yote ni shauri ya Ruto. Yote hii inaletwa na ni shauri ya Captain, ni shauri ya nini? Rais Ruto. Kwa hivyo tunawaomba jamani, huyu mtu bana tumuheshimu. Tumuheshimu pamoja na yote. Poti ilikuwa ishanyakuliwa imeenda na mabepari. Watu walifanya maandamano pale. Mliona tuambiwa poti ni ya Wakenya. Wakati tunafanya maandamano mliona Wakenya pale? Kulikuwa na Wakenya pale wakifanya maandamano. Silikuwa ni Abdulswamad na sisi na wengine. Mliwaona hao Wakenya walioko pale tukifanya nao maandamano? Jamani, tufungueni macho bwana. Tufungueni macho. Na kitu kikubwa huyu Rais Ruto alivyokosana na hao mabwana ni kuiregesha poti Mombasa. Hilo ndilo alilloharibu. Kwa nini? Wewe ulitudanganya unasema ulikuwa unaambia wapwani tu unatafuta kura. Lakini kumbe umeregesha kweli pwani, umeregesha poti Mombasa. Hii ndio sababu kubwa ya watu kuteta bana. Msisikie mkaambiwa bana. Mpaka leo kuna vita vikubwa. Jamani, huyu mtu bana tumuheshimuni bana. Na tena tumuheshimu kweli, wacha mchezo. Hakuna rais anaweza fanya kitu kama hichi bana. Na wengi Mombasa hawakudhania. Leo angalia kazi zinavyofanyika poti bana. Masaa 24 watu wanapata riziki zao. Jamani, tumuheshimuni huyu rais bana. Tumuheshimuni sana rais. Hiyo kazi aliyoifanya ndani ya Mombasa hii. Haya, la pili bana, kuhusu huyu Captain William Ruto. Jamani, mbona tunajisahau? Tujisahau jamani, tusijisahau. Hebu twendeni kulingana na wakati. Watu wanalalamika, oh, Captain William Ruto hafanyi kazi, hafanyi kazi. Angalieni kwenye zile ni yaitwaje hizi za program za nchi 56, 54. Angalieni mtaona Kenya Mombasa Port iko namba ngapi kwa utendaji kazi toka huyu Captain William Ruto aingie pale. Jamani, kibaya kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. Jamani, kuweni makini. Captain William Ruto kazi anaifanya, tena anaifanya kikweli. Anaifanya kikweli. Jamani, tusibwage bwage tu maneno maneno. Twataka nani aekwe pale? Sisi watu wa Mombasa au watu wa Coast ama Kenya nzima, twataka nani aekwe badala ya Ruto? Tulikuwa na MDA hapa. MDA tulikuwa tuko nao. Wengi wetu walishikwa na mapesa chini ya mifungu bwana. Waulizwe hii pesa ni ya nini, asema ni ya mama kwenda sokoni. Milioni 8 chini ya mfungu. Si MD wetu hao tulikuwa nao hapa. Hao tuwataje ama hamwajui ama mlikuwa hamjazaliwa wakati huo? Jamani, hebu tuweni makini bwana. Tuweni makini. Tulikuwa na MDA hapa. Wengine walikuwa wakienda South Africa, mtu anakaa mwezi mzima anasahau kama ako na ofisi hapa. Tuwataje ama mlikuwa hamjui? Jamani, twendeni taratibu bwana. Twendeni taratibu. Twendeni taratibu. Mwacheni huyu kijana afanye kazi bwana. Mwacheni afanye kazi. Kwanza huyu ni mtendaji kazi, ana experience, anaheshimu kila mtu. Kila mtu anamheshimu. Hadharau mtu. Hakuna mtu anamdharau pale. Jamani, undeni makampuni, Undeni hizi proposal zenu za ma CBO na nini, yule yuko tayari kuwasaidia bana. Undeni grupu zenu, muunde ma CBO, muunde nini, mtataka kusaidiwa hii, mtasaidiwa usiku na mchana. Jamani, tunaomba jamani, tusilaumu tu wakati wote, tusilaumu. Ingekuwa poti iko Naivasha mngesema MD aondoke. Poti sahi ingekuwa iko Naivasha mngemwambia nani hatutaki aondoke huyu? Jamani, wacheni kulaumu. Tushazoea mtu akikaa miezi 6, mwaka, hatumtaki, hatumtaki. Nini bwana? Wacheni kutafuta wafanyikazi mkaweke. Mulifanya vikao mwaka jana viwili, Lotus Hotel na Sapphire Hotel na wafanyikazi ili kumuondoa nani? MD. Lakini wafanyikazi walikataa. Wakasema hatuwezi kuwa na nyinyi pamoja. Hiyo kitu inajulikana. Wacheni hiyo mtindo bwana. Wacheni kuinvolve nini wafanyikazi. Wafanyikazi wenyewe wanajua wana benefit vipi. Wanajua wananufaika vipi na yule captain bwana.
Mulifanya mwaka jana vikao viwili na baadhi ya wafanyikazi mwataka kuchochea ili wagome, lakini wafanyikazi walikataa. Hii inajulikana. Taratibuni jamani, taratibuni. Taratibuni bwana, hata kwa Mungu ni makosa. Oh, tunalia, oh, tuko na MD, sijui walisoma hao waliosoma wakiwekwa pale, si wanakwenda tu wanafanya mambo yao bwana. Tafadhalini bwana, tuwe makini bwana, tuweni makini. Rais Ruto amefanya kazi pwani, hatuna cha kumlipa. Hatuna watu wa pwani cha kumlipa. Maandamano alifanywa hapa, kila mtu aliyaona. Hatukuona kabila zote za Kenya zilikuwa pale, ni watu baadhi tu. Leo tuambiwa haya haya, jamani, twendeni taratibuni bwana, twendeni taratibuni. Muheshimuni mtu ambaye anafanya kazi. Kama hafanyi kazi, tunasema hafanyi kazi. Jamani, Captain William Ruto anafanya kazi na nyote mnajua. Kama mulikuwa mkitegemea ma MD wengine, yule pia ni MD, yule hakudharau, nenda, hakunyimi. Apply nini, kazi utapewa. Leo hao waheshimiwa kuna proposal zao wamepeleka hao waheshimiwa, hatutaki kuwataja. Wana maproposal yao wanapewa milioni 3, 4, 5. Wanasema wanazileta kwenye nini sub county zao, hatuzioni, lakini tunawekea 2027 watatuambia ile pesa walikuwa wakichukua pale, walisema wanakwenda jenga nini, watatuambia. Jamani, tuweni makini, tuweni makini, tuweni makini. Wale wenye proposal zao wenye nini wanitafute mimi, nitazipeleka mimi kwa Captain William Ruto na mtasaidika. Na mtasaidika. Vikundi jamani, undeni vikundi, endezeni zile program zenu, wekeni. Mutasaidika. Yule si mbaya, si mbaya kabisa. Kwa hayo machache nashukuru bwana, asanteni sana.